Zuchu anazidi kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, okay? Especially wimbo ambaye aliweza kutoa ambaye inaitwa Amanda, ambaye mpaka sasa hivi iko na 3 weeks na iko na more than 3.9 million views pale YouTube. Hiyo video wakati iliweza kutoka pamoja na audio, watu waliweza kuicriticize kwa sababu ya style ambayo Zuchu alikuja nayo pale, inakaa ni kama wimbo ya majuu hivi, na watu wakasema hiyo ni wimbo ambayo haitaenda popote, lakini Zuchu ameweza kushangaza wengi baada ya hii wimbo yake kuweza kufanyiwa challenges nyingi. In the last 3 weeks imekuwa one of the biggest song ambayo imefanyiwa challenge sana, especially watu wenye kwa mahusiano wamefanya challenge mpaka ukienda America, ukienda Australia, ukienda mpaka Korea, wapi imekuwa ikifanyiwa challenges. Africa kote imekuwa ikifanyiwa challenge. So we expect hii wimbo ya Zuchu itaweza kuenda mbali sana hapo mbele akizidi kufanya advertisement yake vizuri. As I've said, hiyo wimbo the official video iko na more than 3.9 million views 3 weeks. Tuko na ingine alitoa version ingine tu tofauti ambayo iko na 603,000 views pia 3 weeks pale. So amekuwa akifanya challenges nyingi. Kuna ingine akiperform hiyo video live iko na more than 446,000 views in 2 weeks, na kuna zingine na zingine ambazo zinazidi kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi. So unadhani wewe hii wimbo ya Amanda inaenda kufika international venye imeanza kupenya kwenye mataifa ya nje na kule kwingine challenges, ukienda pale unaona venye inazidi kusonga na ukweli inazidi kuongeza ukubwa ya Zuchu, because Zuchu tunamjua ndio mwanadada wa pili Afrika kuwa na subscribers wengi sana, okay? Kwa sababu mwanadada wa kwanza anaitwa Tyla kutoka pale South Africa ambaye ako na more than 5 million subscribers pale YouTube, na anafuatwa na Zuchu ambaye ako na more than 4.12 million subscribers na inazidi kupanda as we speak, kumaanisha Zuchu anytime hii wimbo ikienda vizuri, kuna uwezekano iweze kumsongeza subscribers wake, na kuna uwezekano hapo in the next months akifanya vizuri ataweza kumfikia Tyla kutokea pale South Africa, na all the best to both of them because wanawakilisha Afrika vizuri, na tunajua kwamba watafikisha malengo na muziki ya Afrika to the world. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.